Na nilipofika nilikuwa nina siku hiyo tu. Kwa hiyo nilikuona hiyo siku na kesho yake nikaondoka. Nakumbuka hiyo siku ambayo niliondoka, kuna mtu mmoja anaitwa Allen Kaijage. Huyu mtu naikumbuka vizuri sana hiyo siku. Ilibidi nimpigie simu huyu mtu tufanye maombi kwa simu. Yaani ilipigwa simu, nilipiga simu nikamwambia hebu tufanye maombi, tumuombee rafiki yetu. Na tukafanya maombi kwa simu, yeye akiwa Dar es Salaam, mimi nikiwa huko niliko. Tukafanya maombi sana kwa muda mrefu sana, usiku hiyo ilikuwa. Na kwa kweli mimi sina experience sana na wagonjwa wa hali ile. Kwa hiyo nilipokuona rafiki yangu ambaye nimezoea kukuona ukiwa happy, kiukweli nilitikiswa sana. Nilitikisika sana, lakini tunashukuru kwamba baada ya siku chache tukasikia sauti yako ukitusalimia kutokea hospitali hiyo kubwa ambayo ulipelekwa. Tukapata ahueni kidogo kwa watu kama sisi ambao ni waoga kidogo wa mambo hayo. Na okay, kwa hiyo ukahamishwa kutoka hii hospitali ya karibu na nyumbani ukapelekwa sasa kwenye hospitali kubwa na madaktari wakaanza kukushughulikia. Nini kikafuata baada ya hapo?
Baada ya hapo wakanishughulikia, nilikuwa sina damu, kwa hiyo ikabidi watu wajitolee, ndugu zangu wa karibu, watu wengine, marafiki zangu wa magrupu mbalimbali, watu wengine ambao siwajui, wengine ambao mpaka kesho nikikutana nao nawakumbuka, nasema yani it's because of you. Yani ndio sio damu yake kwamba ilitoka pale ikaja kwangu, lakini ni lazima watu watoe damu, wewe unit zinazotakiwa zitolewe kule, ndo ziletwe uwekewe, pasipo hivyo hakuna. Kwa hiyo huwa nashukuru kwamba walinisaidia, na kulikuwa pia kwenye ile hospitali kulikuwa kuna ndugu na marafiki ambao walikuwa wapo wa karibu kuniangalia, kuhakikisha naendelea vizuri. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba watu hawakuacha kuniombea. Mimi nilikuja kuambiwa sijui watu walifunga, watu waliomba sehemu mbalimbali. Yaani kutoka koma ambapo nilikuwepo, nikaja nikashangaa tu nimeamka. Nimeamka kutoka huko kwenye huko kupoteza fahamu, huko watu wanasemaga mtu anakuwa koma kwa muda. Na nilikaa kwa muda wa siku kadhaa. Siwezi kuzitaja, lakini zilikuwa ni siku kadhaa ambazo mwingine anasema
Okay. Hii kuwa koma pia. Mtu unapokuwa koma, alafu of course kuna watu wanakaa koma kwa muda mrefu sana. Wewe ulikaa kwa siku kadhaa. Unapoamka unakuwa ni kama mtu umetoka usingizini hivi, na yani unakuwa una feel kama vile umekaa siku nyingi, au unahisi tu kama ulilala jana alafu umeamka. Hebu jaribu kutupitisha kidogo kwenye hiyo experience ya koma. Unapokuwa koma alafu ukiamka, yani unakuwa una feel kama nini yani?
da mi kwa kweli yani Chad, siwezi kukuelezea kabisa. Yani siwezi kueleza inakuwa ni nini. Yani inakuwa ni kama tu umefumbua macho hivi alafu unaangalia pembeni kulia kushoto, like hii sehemu labda imebadilika jamani, labda ni mbona hapa palikuwa hivi. Yani unashangaa ni kwamba yani unakuwa kama ulikuwa umelala usingizini alafu umeamka alafu vitu ghafla tu vimebadilika.
Uko sehemu nyingine.
Huko sehemu nyingine. Na unakuta labda yani kinachokushtua labda ni unajikuta tu ni yale mbona niko na mamashine, mbona niko na hivi na hivi na hivi. Lakini saa nyingine ndio hivyo kwamba unaweza usiwe unapata shida yani ya kukumbuka vitu, yani kwamba kwa nini kwani kumetokea nini mpaka nikawa hapa, yani nimefikaje hapa, yani hapa nimefikaje, yani nimefikaje hapa. Kwa hiyo mimi yani experience ile ya kusema this is the experience sina.
Lakini kwangu ilivyotokea ni kwamba ile tu nilifungua tu macho na nakumbuka tu kuomba, kuita baba, mama na wadogo zangu. Baada ya hapo sijui, afu yani kama vile akili inakuwa imetwist, unaweza yani usio unajielewa. Yani hata mtu wa kwanza aliyenirekodi audio ambao wewe unanihoji unasema ulisikia ile audio, iliwachekesha sana kwa sababu ilikuwa inaongea vitu ambavyo mtu wa kawaida ukisema jamani huyu ni mtu binadamu, maana ilikuwa nilisikilizishwa, niliambiwa kwamba si nilikuwa nasema kwetu tunafuga sijui tembo, mara chui, mara kangaroo, sijui. Lakini the joy ambayo nyewe mlipata kwamba bwana huyu mtu kaamka, kama akili zake zitarudi sawa, zisiporudi tutadili na hivyo hivyo.
Alright, Evelyn. Okay. Unapoamka unaweza kufeel ule kwa sababu unakuwa koma kwa siku kadhaa. Yaani ni tofauti na usingizi huu ambao unalala sasa hivi alafu unaamka baadaye. Yaani unapozinduka sasa baada ya siku kadhaa, unaweza kufeel kwamba hivi ni kama mbona nimekuwa hapa kwa muda mrefu, au yani wewe unahisi tu kama ni kitu, ni kama mtu ambaye umeamka tu hivi kutoka usingizini. Unaweza kufeel ule muda ambao wewe ulilala pale?
Kwa kweli it's really hard to tell. Yani huwezi ukasema kwamba nimelala eti siku mbili. Yani unaweza ukajihisi tu nimelala jana, yani nimelala labda dakika moja nimeamka. Watu ndo watakuja kukuambia, yani watu ndo watakwambia wewe ukuwepo hivi kwa siku kadhaa haukuwa hivi, lakini wewe you cannot tell kwa sababu unakuwa hujitambui, hujijui. Umekaa pale unalishwa, unabadilishwa, yani kila kitu unafanyiwa, yani unafanyiwa, yani kwa mtu ambaye alishaikuwa na mgonjwa akafika sehemu hiyo, au mtu ambaye alishafika sehemu hiyo anaweza akaelewa zaidi. Yani kwamba hujitambui, yani hujijui, hujielewi. Kwa hiyo huwezi kuelewa chochote, huelewi chochote, hujui chochote kinachofanyika. Kwa hiyo it's really hard to tell. Yani wewe utakavyoshtuka utazani kwamba umelala saizi umeamka. Na wengine mimi nakumbuka waliniambia una bahati kwamba umeweza umeamka hata una kumbukumbu, kwa sababu mwingine anaweza akaingia koma siku moja tu, siku moja, yani akakoma siku moja au siku mbili, kumbukumbu zote zikafutika. Wewe umekaa hizo siku kadhaa na umekumbuka vitu kadhaa, japo vingine kweli mpaka kesho nimesahau, yani nimevisahau completely, yani completely, kwa sababu hata siku ya kwanza kushika simu tena baada ya kama miezi miwili kuwasha, naanza kujiuliza hivi huyu ni
Ni nani?
huyu babu ndo nani tena? Huyu Muksin ndo nani tena? Yani unaanza kujiuliza yani huyu fulani kwa nini yuko kwenye simu yangu? Kwa nini nimemsave? Yani, baadaye unaona unajionea tu ni shida. Yani mpaka mtu aje kueleze story ndo aha. Lakini kuna vitu mpaka kesho vilifutika kabisa, na nilivyokuwa najaribu kuvikumbuka nikapata kitu kama yani kichwa kikaa kinaniuma sana, yani nikaa napata kama depression fulani, kwa nini sikumbuki kile, kwa nini sikumbuki kile? Kwa hiyo nikaacha. Kwa hiyo baada ya kuzinduka nikakaa baada ya muda kidogo, kwa sababu pia nilipata tatizo la wataalamu wanaita acute kidney injury, kwamba ni kama figo zilipata ajali, zilifail zote mbili. Kwa kitu kilichokuwa natakiwa kufanyiwa nilikuwa natakiwa nifanyie dialysis. Lakini kwa sababu HB yangu ilikuwa ndogo, HB ni damu, ilikuwa ndogo, ikawa pia na yenyewe changamoto, kwa sababu ilikuwa sijui 3. Kwa hiyo nilikuwa ni yani nusu mfu kabisa, yani kama mtu kaisha kufa kabisa. Pia ile unaendaje kwenye mashine katika hali ile, uko ICU umelazwa, uko katika hali ile, blood pressure iko low, yani vitu vimechanganyika. Kwa hiyo na yenyewe hiyo pia ikawa ni changamoto kwamba vyakula pia wa balance, nipate nutrients, lakini Unapataje, mnampeje chakula? Mwili mkojo hautoki. Yani ikawa ni changamoto. Unatoboa wapi? Yani mwili wote umejaa hivi, utatoboa wapi? Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni trying times. Na mpaka kutoka pale kufika sehemu ambayo nilifika ya kwamba sasa unaweza kwenda nyumbani, ni kipindi ambacho sitakisa, yani ni siku ambazo huwa kila zinapofika akili huwa inakumbuka kwamba hii ni siku kitu fulani kilitokea, hii ni siku nilitolewa ICU nikapelekwa wodini, hii ni siku ambayo daktari alipita akasema unaelekea elekea kuwa vizuri, tunaweza tukakuruhusu uende nyumbani lakini ufuate masharti. Na siku ya kwanza ambayo sitaisahau tena ni ambapo nilitolewa wodini, sasa ICU kupelekwa wodini. Nimewekwa kwenye kitanda, sasa nikawa nasema nataka kwenda chooni. Unataka kwenda chooni? Haya. Nashusha miguu, nasikia miguu haishuki huku chini. Nikapiga yowe la nguvu, yani kwamba miguu yangu imeenda wapi? Naanza kulia, mama miguu yangu imeenda wapi? Sasa sio hapo, miguu sisikii, wakinitoboa hivi sisikii, yani kama miguu nipata ganzi kuanzia kiuno kwenda huku mpaka miguu, kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Kwa hiyo hata nilivyotoka hospitali na lenyewe hilo pia likawa ni tatizo la ganzi. Kutembea lazima nishikiliwe, kukaa nyumbani ndo hivyo, unakaa umepoteza kama fahamu zako haziko vizuri. Watu walikuwa wanakuja kuniona, wanasema mpigisheni story tu hapo akae wala asisinzie. Unakula vyakula, unafuata masharti, lakini hivyo unatembea ni sehemu ambayo ungeweza kutembea dakika moja inakuchukua dakika 10, 20, 30, yani saa nyingine mpaka yani unalia kwa nguvu, yani unatamani kufa, yani unafika mahali unasema Mungu Bwana mimi nichukue tu, yani unaona ni mateso.
Bana, hii ni experience ya kweli kabisa ya vitu ambavyo vimemtokea Evelyn ambaye nipo naye hapa na ninazungumza naye. Hivi ni vitu ambavyo pengine wewe unayenisikiliza umekuwa ukiota ndoto kwamba unaota ndoto kwamba unashindwa kutembea kwa mfano, unajua kwamba unataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lakini unashindwa kutembea, unaota. Lakini kwa Evelyn ni vitu ambavyo vimetokea kabisa kwenye maisha yake, na nipo naye hapa anaendelea kutupitisha kwenye hii Untold Story. Endelea kuwa na sisi na endelea kutusikiliza hapa hapa, utajua ni nini ambacho kiliendelea kutokea hapo baada ya kutoka hospitali. Je, ilikuwa ndio mwisho wa matatizo yake au ni nini hasa ambacho kiliendelea kutokea kwenye maisha yake? Hii ni Untold Story na mimi ni MC Chard. Asante sana kwa kutusikiliza, endelea kuwa na sisi.